Bwana Yesu asifiwe. Andika kichwa cha somo kinasema mbinu za kufundisha au njia za kufundisha. Mbinu au njia za kufundisha watoto neno la Mungu. Mbinu au njia za kufundisha watoto neno la Mungu. Zipo mbinu nyingi au zipo njia nyingi. Nyingi tu. Kama tulivyokuwa tumesema hapa kwamba uwe mbunifu. Mwalimu awe mbunifu kwamba sio atumie njia moja tu au mbinu moja tu. Lazima zipo nyingi za kufundishia na watoto wakakuelewa. Hapa mimi nimeorodhesha chache. Ya kwanza, masimulizi. Njia ya kwanza, masimulizi, niliyoiandika mimi hapa. Na maana unapomsimulia mtoto habari za Mungu zinazotoka kwenye Biblia, anasikiliza. Hata watu wazima wanapenda hadithi. Unapomsimulia kitu anapenda, anajisikia, anavutwa kukusikiliza. Sasa watoto ni zaidi, watoto wanapenda sana masimulizi. Kwa masimulizi ni njia mojawapo ya kuwafundisha watoto neno la Mungu. Njia nyingine, mazungumzo. Njia nyingine niliyoiandika mimi ni mazungumzo, japokuwa wewe unazijua nyingi, lakini hizo ziandika mimi hapa chache. Mazungumzo. Kwa kuzungumza pamoja kwa vikundi na nini, pia unaweza ukaifanya hiyo mbinu ya mazungumzo ikawa njia nzuri ya wewe kufundisha watoto. Wakaongea kile wanachokijua na wasichokijua, mkazungumza pamoja, mkaeleweshana. Mazungumzo ni tofauti na masimulizi. Njia nyingine ni maswali. Maswali. Unaweza kufundisha kwa kutumia nini? Maswali. Pia ni mbinu ya kufundishia. Namba 4, kukariri. Kukariri kama mistari ya moyo. Mtoto anapokariri mistari ya moyo anaelewa zaidi somo kwa kukariri. Vitu vyovyote kukariri. Kwa mtoto mwingine anaweza akakariri mistari 20 ya Biblia. Kuna mtoto mmoja nilimsikia amekariri ile Isaya 60 yote. Isaya 60 yote mpaka hizi nywele hizi zikawa zinasisimka. Mtoto huyu amefanyaje? Kukariri tu, amekariri Isaya 60 yote. Ina mistari mingapi? Si 20 na ngapi? Kukariri. Njia nyingine, vielelezo. Andika njia nyingine, vielelezo. Vielelezo viko vya aina mbalimbali. Zinaweza zikawa picha, zikawa picha za fulano za kubandika. Unafundisha unaibandika, fundisha unaibandika. Na unaweza kielezo kingine labda ni picha tu ya kuonyesha hivi, kaonyesha tu akaiona moja. Lakini zipo zile unazofundisha Yesu alikuwa anatembea, unaenda unabandika. Hivyo ni vielelezo. Ni njia nzuri ya kufanya nini? Ya kufundisha. Viko vielelezo vya aina nyingi. Kuna vingine unavitengeneza mwenyewe kwa udongo. Leo umeamua leo mimi ni wa kwenda kuchimba udongo, kuweka maji, kuloweka udongo wangu, unaloana, tunakwenda kujifunza kwa njia hiyo. Tunatengeneza vielelezo vya udongo ambavyo utakuwa unatembea unatumia kufundishia. Viko vielelezo vya aina nyingi, nadhani walimu wanafahamu, lakini namna ya kutumia ndio Shida wakati mwingine. Maigizo. Maigizo pia ni njia mojawapo ya kufundisha watoto neno la Mungu. Leo tumesema kwamba tutatumia njia moja tu ya masimulizi. Hatutakuwa na muda wa kusimulia, ila tutakuwa na mashauri. Masimulizi ni njia kuu, lakini zipo na njia zingine. Pamoja na unaweza kutumia vielezo, lakini bado masimulizi lazima usimulie, hata kama una vitu vingine. Kwa hiyo masimulizi ni njia kuu ya kufundishia, na hizo taratibu zingine tutaendelea kuzifanya. Kama kutakuwa na muda angalau wa kuelezana kidogo tu namna ya kuzitumia hizo njia, kuliko nikikupa tu alafu nikakuacha hivyo hivyo. Kwa hiyo tutapata muda siku moja tutaelekezana hizo njia angalau kwa ufupi, sababu nyinyi ni walimu, ukishaelewa kidogo tu mambo mengine yanaendelea. Kwani kutunga maswali ni kazi, lakini ukishajua namna ya kuyatunga maswali unafanya mwenyewe. Mashauri na soma tu kidogo alafu mtapata kule kwa mwalimu. Shauri la kwanza, ijue habari, ijue habari ile unayokwenda kuisimulia. La pili, panga masimulizi kwa hatua, kwamba nitaanzia hapa na nitaishia hapa. Unayapanga kwa hatua kwa hatua kwa hatua, na yawe yanaishia. Maana unaweza ukasimulia au ukapanga masimulizi yanaendelea hayajifungi. Namba tatu, unaposimulia usirudie rudie habari kwamba umeanzia hapa mwanzo alafu unafika mbele unarudi tena kule ulikoanzia. Kwa hiyo unapoanza wewe umejua habari ikusaidie wewe usiwe na muda wa kurudia. Umeanza mwanzo, unaenda mwisho, unarudi tena mwanzo. Kwa hiyo ukianza, ukimaliza, umemaliza. Usitoboe matokeo kabla ya wakati wake, yaani usiielezee habari, ukaielezea tu kwamba leo nitawafundisha habari za Bartimayo aliyekuwa kipofu akapakwa matope na Yesu alafu akaona. Ina maana utakapokuja kuendelea kufundisha watoto watakuwa wanaelewa si baadaye alipona. Kwa hiyo usiielezee ile habari kwamba nitawafundisha habari hii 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 alafu ndipo naanza. Palikuwa na mtu mmoja alikuwa anaishi sehemu fulani, alikuwa kipofu, lakini wanajua mwisho wake alifanya nini? Asi alipona tu. Yesu alimponya. Ndio maana anasema usitoboe matokeo kabla ya wakati wake. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa kutumia maneno kama alivyosemwa na mtu. Kama alisema Mariamu, ionekane amesema Mariamu. Kama amesema Yesu, ionekane amesema nani? Yesu. Maneno kama alivyosemwa na mtu mwenyewe. Mwalimu anapaswa kutumia sauti inayopatana na ukubwa wa chumba. Yaani sauti ilingane na pale unapofundisha, isiwe zaidi kupitiliza alafu watoto wengine wakawa wanapata shida, au isiwe sauti ndogo kuliko mpaka wakakusogelea ili wapate kukusikia. Mwalimu anapaswa kutumia maneno kama yanavyosemwa na mtu. Halafu pia mwalimu anatakiwa kuigiza igiza. Usisimame tu mahali pamoja ukafundisha habari umetulia. Lazima mikono yako, mwili wako utumie kuigiza igiza. Onyesha uso wa furaha mahali pa furaha, huzuni mahali pa huzuni wakati wa kusimulia. Kuangalia wanafunzi wote. Maana hapa tuliposimama ndo maana hii meza imewekwa hapa katikati. Ina maana huku unakuwa unawaona na huku unakuwa unawaona. Kulikoni unapotumia masimulizi labda umesimama upande huu. Hawa huku wanaona kama wametengwa, hawaelewi chochote. Hata kama utaigiza, lakini hakikisha unawaangalia wanafunzi wote. Kutotembea tembea ovyo darasani. Usifundishe kwa kutembea. Unafika kule, unarudi, unakuja kule. Wale wa mwaka jana tulijifunza hapa, tulichukua muda mrefu sana kuyaelezea. Usitawaliwe na neno moja.
Usitawaliwe na neno moja. Basi Yesu akaenda Galilaya. Basi alipofika Galilaya akakutana na watu wagonjwa, basi akawaponya. Basi walipopona, basi ikiwa neno basi basi basi. Na hata utakapotoka nje watoto watakuita mwalimu nani? Mwalimu basi, kwa sababu wewe unatumia neno moja basi. Ikawa ikawa ikawa, basi utapewa hayo majina kwa sababu yani au kutumia Bwana Yesu asifiwe, neno moja, Bwana Yesu asifiwe, neno moja, Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Bwana Yesu asifiwe ndio inakusaidia wewe kujazia jazia ile habari. Kwa hiyo usitawaliwe na hilo neno moja. Usiharibu kilele cha habari kwa kuongeza maneno mengine. Umeshasimulia habari yako, imeenda imeisha. Halafu sasa ndipo unaanza kusema maneno mengine. Unakuta habari yako inafanya nini? Inaharibika. Umeshasimulia, umefika mwisho kwamba Yesu akamponya akasema jitwike godoro lako uende. Hasa wewe unaanza kusema unajua lile godoro alilojitwisha ni zile dhambi alizokuwa nazo sijui nini. Kwa hiyo umeshaingiza vitu vingine na vitakupeleka mbali. Yaani utaenda tu wewe mpaka ufafanue hilo godoro lilikuwa na maana gani. Kwa hiyo utajikuta umechukua muda mrefu, afu watoto wataka kuelewa. Umeshafunga somo lako limeeleweka kwamba aliponywa, akaambiwa ajitwike godoro aondoke. Wewe unaanza kusema kwamba lile godoro lilikuwa ni dhambi, lile godoro lilikuwa na hivi, na magodoro yale kule nyumbani na hivi na vile. Tayari unakuwa umeshaharibu somo lako. Usiwasomee watoto. Kama habari huijui, labda unakuja unachukua Biblia unaanza kusoma. Siku moja Yesu alisafiri akaenda Galilaya, akakutana na wavuvi. Alipokutana nao wavuvi, unasoma tu hapa kwenye Biblia. Ukimaliza somo limemalizika. Usiwasomee. Soma wewe, elewa wewe kila kitu. Halafu uje uwafundishe watoto hapa. Labda kwa sasa hivi mimi nimalizie hapa, kama kuna mtu ana swali ili mwalimu mwingine aendelee.